Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhui ya hotuba yetu ya leo kama ilivyotangazwa, samaki afunguaye mdomo wake humezwa, hushikwa na ndoana ya mvuvi, lakini samaki mkimya husalimika na mengi. Unwani hii inapata kuendana na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, akthar, sana kupitiliza makosa mengi ya mwanadamu, aktharu khataya bani adama fi lisani, makosa mengi ya mwanadamu yanatokamana na kiungo kimoja. Binadamu ana viungo 360 na kila kimoja kinatakiwa kitolewe sadaka. Katika viungo 360 kiungo kimoja kinakosa sana, kina makosa mengi kuliko vyote, na kiungo chenyewe kinaitwa al-lisanun, kinaitwa ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatudhakkir ay fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bika in i'wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, viungo vyote vinamwelekea na kumshtakia na kumkumbusha ulimi, vinamwambia ulimi, ittaqullaha fina ayuha lisan, muogope Mwenyezi Mungu kuhusiana na sisi ewe mwanadamu. Innama nahnu bika, sisi tunakuelekea wewe, sisi tunakufuata wewe. In istaqamta istaqamna, in wajajta wajajna, ikiwa ulimi utakwenda sawa, basi sote sisi tutakwenda sawa, lakini ukienda kombo, ukienda vibaya, sote tutakwenda vibaya. Ndo Waswahili wakasema ulimi humponza kichwa. Utamtukana mtu, utapigwa mtama, miguu imeponzwa. Utamtukana mtu, utapewa kwenzi kichwani. Ndo pale ulimi humponza kichwa. Mpaka Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ihfadh lisanaka ayuha al-insan, chunga sana ulimi wako mwanadamu, la yaldaghannaka innahu thu'ban, usije ukakugonga, usije ukakuuma, kwa sababu ni nyoka mbaya. Mpaka sehemu nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu akinidhamini viungo vidogo viwili, vinyama vidogo viwili, alfamu walfaraj, ulimi na utupu, au hadithi nyingine ulimi wake na kilichokuwepo katikati ya mapaja yake, basi mimi nitamdhamini pepo. Lakini ulimi ni zaidi, ulimi ni zaidi. Kwa hiyo samaki afunguaye mdomo wake ukamatwa na ndoana ya mvuvi, Hebu leo niazimeni masikio yenu, hasa ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Bwana, tuzungumzie kinyama ulimi. Na wallahi kama utanipa sikio utaongokewa sana. Mambo mengi yameharibika kwa sababu ya ulimi. Lakini kwa nini ulimi? Ulimi kadhia yake ni kubwa. Kibarul ulama wamehesabu madhara ya ulimi, wanasema unakwenda na madhara karibia 80 na bado yanaendelea tu. Ulimi, ulimi. Ukiona nchi na nchi zinagombana, chanzo chake ulimi. Ukiona msikitini watu wanafukuzana, chanzo ulimi tu. Na hapa mmekuja msikitini, mmekuja kuusikiliza ulimi, ulimi tu Waislamu. Sasa ulimi ulivyoumbwa na Allah ni kinyama kidogo mno. Ulimi ni nyama ndogo laini, yani ulimi ni mlaini. Aha, ulimi mlaini na nyote ni mashahidi, lakini unavunja moyo. Huu ulimi mlaini mno, lakini unaweza ukaanza shari yake, ukapewa maneno magumu hapa Othman Maiko, takwa tena mpaka kiyama, ukanyagi tena. Ulimi tu, ulimi, wallahi ulimi tu basi khalas. Kwa hiyo ni nyama laini, lakini inaweza ikavunja kabisa moyo wa mtu. Lakini pia ulimi hauna mfupa, lakini unaweza ukavunja ndoa iliyokuwa imara, unaweza ukavunja ndoa ya miaka 40. Huu ulimi huu, Mwenyezi Mungu alivyoona shari ya ulimi akauwekea vizuizi viwili, akauwekea lips na meno. Yani ulimi umewekewa geti kali, lakini namna ulivyokuwa mbaya ulimi, pamoja na mageti yote mawili, ulimi hauna haya, bado unaruka geti la kwanza la meno, geti la pili la ulimi, na unatoka nje na unaenda kuzungumza yasiyofaa. Na leo kuna baraza za wanaume za umbea tu na kusema tu, hizo za wanawake ndio usiulize. Umepita geti la kwanza, geti la pili. Angalia, Mwenyezi Mungu ametuwekea masikio mawili alafu na mdomo mmoja, yani maana yake tusikilize sana kuliko kuzungumza, lakini badala yake sisi tunazungumza sana kuliko kusikiliza. Na hata tukisikiliza hatusikilizi kwa lengo la kufahamu, kutambua, tunasikiliza kwa lengo la kujibu. Hii ndio tofauti. Angalia, alikuwepo mjomba mmoja, akamwambia mjomba wake, anko, nisaidie sabuni ya Omo na sabuni ya Foma, nikizichanganya zinaweza zikatoa povu. Anko alisikiliza ili ajibu, sio aelewe, na ndio mfano tunaokwenda nao. Akasema, kwa nini zisitoe povu na wakati zote ni sabuni? Siku nyingine usiniulize maswali ya kijinga namna hii. Yule kijana akamwambia, hapana, wewe ndio una majibu ya kijinga, kwa sababu kama hujatia maji sasa zinatoaje povu? Ni kwamba umenisikiliza ili upate kujibu, na wengi ndio tuko hivyo, msikilize mtu kwanza, na mara nyingine mpaka unanyamazishwa, subiri kwanza niseme. Angalia, siku moja Nabii Allah Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam, siku anapita sehemu, waja wakamwambia, tuna jirani muovu hapa, tena jirani huyu anatufanyia kadha kadha, hem, nenda kamuulize Mwenyezi Mungu lini anaondoka. Nabii Musa alikwenda, aliporudi asema ataishi miaka 40, ataishi miaka 60. Wale watu wakasikitika, lakini baada ya dakika kama 6 yule bwana kafa. Nabii Musa alisikitika sana, Mwenyezi Mungu ananiambia hichi alafu anafanya hivi, mbona anaonekana muongo, mbona naaibishwa? Lakini Mwenyezi Mungu alimuita Nabii Musa, taal ya Nabii Allah Musa, Musa, ninakuita na mazungumzo nitaka kuzungumza na wewe. Angalia Nabii Musa kaitwa. Alipofika kule anamwambia Mwenyezi Mungu, kwanza kabla hujasema, kwa nini umeniambia wale watakufa miaka 60 alafu hivi sasa mapema kabisa wameondoka? Kwa nini umefanya vile? Mwenyezi Mungu akamwambia, anta da'autani imma ana da'autuka. Nikuulize swali, wewe ndio umeniita au mimi ndio nimekuita? Bin Jabal, nenda Yemen, kasimamie zaka, kasimamie hija, kawe mwalimu kwao. Mwisho wa maneno yake 10, Mtume hakumwambia hivi, katoa ulimi nje, akamwambia shuf, tizama, kufa alaika hadha, nenda kazuie huu ulimi wako, kazuie ulimi. Muadhi alikuwa hajui, asema wa hal yuhasibuna Allahu bima naqul, utakoniambia tunahesabiwa tunaoyasema ya Rasulullah. Mtume alimkemea, ambia thaqilatka ummuka, mzigo wako wewe umepotea kiasi gani? Nini unauliza wewe? Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, kuna kitu kitakachotumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa machumo ya ndimi zao. Inna ar-rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu anazungumza neno wala hajali kwa neno ile, kama kumtoa mdudu puani, lakini kupitia neno lile Mtume asema litamtumbukiza ndani ya moto wa jahannam miaka 70 bado hajafika. Neno moja, wewe umeongea mangapi? Umezungumza maneno mazito yamepasua moyo wa mtu mpaka akamwacha mke wake. Furahi sasa. Bingwa wa fitna, ulimi. Chunga ulimi wako, utakung'ata. Ni nyoka mbaya sana ulimi, unakung'ata. Saingalia na maneno ghali, anasema afadhali ulaumiwe, kwa nini hukusema, kuliko ukalaumiwa kwa nini ulisema. Asukutu salama, kukaa kimya ni kusalimika kokoa. Ikiwa kuzungumza ni fedha, shekhe, kunyamaza ni dhahabu. Siku zote coin ile shilingi ile ikipigwa chini inapiga kelele, lakini dola na noti havipigi kelele. Hebu jiweke sehemu ya dola, usijiweke sehemu ya shilingi. Kila kinachosema lazima ujibu. Wewe nani? Huwezi. Fa wewe kama nani? Basi nikwambie, kumjibu mtu ni sawa na kutema mate angani, yatakurudia mwenyewe. Kaa kimya, usiwe mwenye kusema sema, ulimi unang'ata. Angalia, mtu mmoja alialikwa kwenye shughuli, kwa sababu ulimi uovu wake, ulimi ni mtamu sana kuzungumza uovu. Ulimi. Alipoalikwa kwenye shughuli, akawa amekaa pale, akatokea mwanamke mmoja anaimba mashairi, anaimba utenzi. Ulimi ukaanza sharia, ulimi ukaanza kuwashawasha. Wanasema hapa kuna mshipa kati ya kichwa na mdomo. Ule mshipa ukilegea sukulu zake unasema ambalo halitoki kichwani, unasema sema ovyo. Na Mtume akasema mwenye maneno mengi ni mpungufu wa akili, wala anayeongea sana hamnazo, kwa sababu hata mwendawazimu huanza kuhesabika maarifa yake baada ya kunyamaza kusema. Lakini wenye ugonjwa wa mwendawazimu utasikia wanasema, jana hatujalala, tumempa dawa za usingizi, hatulii. Na kimya kinakuwa kingi sana. Na wewe unasema sana, jitathmini. Uislamu umekataza kunyamaza, kuna jambo kubwa kabisa. Angalia Saida Maryam, Saida Maryam, ya Maryam, ewe Maryam, angalia tende, fakuli washrabi waqarri aina, hebu kula, kunywa, tulia. Lakini ukifika utasemezwa. Kila akikuuliza, ya Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, ya ma kimratu wa kibagia. Ndimi nyingi, ndimi zitaanza kukusema, mtoto mwasherati sana wewe, mtoto mbaya sana wewe, umeyatoa wapi wewe? Usiseme, usijibu, waambie inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma Jamani, leo mimi nimetia nadhiri, sisemi mtu yoyote. Kila wakimuuliza haya, hii mimba vipi? Faasharat ilayhi, anawaashiria mtoto Isa. Akamwambia, ya Maryam, atadhunnina nahnu min majanina, wewe unaona sisi wenda azimu. Hiyo zinaa imekutoa, angalia ndimi hizo, zinaa imekutoa akili mpaka watuambia tuzungumze na mtoto, unatuona sisi wenda wazimu. Yeye akawa hazungumzi, lakini Mwenyezi Mungu alileta majibu ya ndimi chafu, ndimi za kutuhumu, ndimi za kuashiria mabaya. Akasema, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Wakajiona wamekufuru muda mchache. Ndimi hizi zinasema sema uongo muda wote, zinafitinisha muda wote. Basi huyu bwana alipomwona mwanamke anazungumza ushairi mzuri, maneno mazuri, ulimi unamuwasha, lazima aseme. Na kuna watu lazima waseme, lazima waseme. Jifunze leo kunyamaza, shekhe, jifunze kunyamaza. Basi akaanza kumwambia mwenyeji wake, angalia yule mwanamke mshamba yule, mshamba kama nini, sauti yenyewe mbovu mbaya, hajui kuimba. Shekhe, unamjua mpaka unamtukana. Unajua kuna watu wana ila hizo, anakutukana wala hata hakujui, maskini ya Mungu, anakuvunjia heshima wala hakujui. Sasa mimi niulize, mimi na wewe na yule, mfano unamtukana rais, unamjua alikotoka wewe kwenye siasa, alimradi useme tu, alimradi useme tu. Unamtukana imamu, unamjua, hata humjui, alimradi useme tu. Madhara ya ulimi ni mengi sana. Basi yule bwana akaanza kumchafua yule dada, akamsema haki ya kumsema. Alafu anamuuliza mwenyeji wake, yule mwanamke mshamba yule, wewe unahisi ni mwanamke wa nani? Huyu aliokuwa naye akamwambia, shekhe, yule ni mke wangu wa ndoa. La ilaha illallah. Pale akabadilika. Simaanishi kwamba hajui kuimba, yuko very smart shemeji, lakini ule utenzi alomtungia utenzi, kamtungia utenzi mbaya, hajui kutunga. Sijui nani kamtungia shemeji, ambia mimi mume wake ndio nimemtungia. Huyo kaamka na aibu zimemjaa tele. Ulimi wanasema chuki siku zote, uzushi siku zote, haya yote madhambi ya ulimi. Uzushi siku zote unaanzishwa na wenye chuki, alafu unasambazwa na wapumbavu, unakubaliwa na wajinga. Kila mwenye chuki tu anatumia ulimi kuleta uzushi. Imamu mwizi anaiba pesa, mhadhiri yule tapeli, watu wanaiba katika nchi. Mwenye chuki anatumia ulimi. Angalia ulimi unavyotumika katika internet, angalia ulimi unavyotumika katika society, angalia ulimi unavyoharibu majambo. Ulimi. Kwa hiyo mwenye chuki anatengeneza bifu moja kubwa, analeta uzushi, anautuma ulimi, unaleta uzushi, hauna kichwa wala miguu. Wapumbavu wote wanaanza kusambaza. Yaani wewe ukiona ulimi umefanya kazi na wewe unapeleka, ni kundi la wapumbavu. Na wapumbavu si tusi, ni safihi, ni neno la Kiarabu. Allah sayaqulu sufahau minan nas, watasema wapumbavu katika watu, ma an qiblatihim allati kanu alaiha, hata hawilu alqibla, kubadilishwa kibla. Wenye chuki wataanzisha uzushi, wapumbavu wataanza kusema, kusambaza. Na walisambaza wapumbavu kama zile, wakasema sala mwaka mmoja na nusu Muhammad alizoswali ni batil. Alikuwa akielekea vibla viwili, sasa hivi anavunja kule Baitul Maqdis, ana nini huyu? Kwa hiyo ukisema mpumbavu si tusi, nasi ya Qur'ani imekuja hivyo, pole. Kwa hiyo anasema uzushi huanzishwa na wenye chuki, husambazwa na wapumbavu. Usiwe katika kundi la masafi, usichukue habari na wewe ukaanza hebu ni rekodi kata, afu unaachia habari iliyoanzishwa na mwenye chuki, alafu ukubaliwa na wajinga. Watu wakianza mambo yao, tutengeneze propaganda ya chuki, alafu hii propaganda hii tuwape wapumbavu. Hao wapumbavu hawahitaji hata gharama, wataisambaza. Mtu atanunua kwa ajili ya ubuyu tu, kuharibu mazingira tu, kuipamba habari. Na jamii haipendi.
Kusikiliza fact, inapenda habari za umbea za ukakasi. Hutuba ya leo haito trendi sana, haito wazi sana, lakini ingekuwa habari ya umbea, kuna imamu wengine tunamtaja, ingeenda mbio sana. Jamii yenyewe ishajitengeneza hivyo hivyo. Kwa hiyo mpumbavu atasambaza apate viewers, apate sifa, ama mjinga hachuji, anachukua mia kwa mia. So na watu katika jamii kuna makundi mengi. Kuna mtu ambaye habari kizungumzo hachuji, yeye ndio ameshasema. Ulimi huu, ulimi una madhara mengi sana, ulimi una kesi nyingi sana, na ulimi unakupelekea sehemu hata ukapata aibu. Angalia, siku moja kuna mzee alikuwa anauguliwa na binti yake, ni mjamzito, lakini mimba yake ni ya upasuaji amalia. Siku hiyo binti uchungu umemshika, ikachukuliwa ambulance, akaenda mzee mbio mpaka hospitalini. Alipofika pale hospitalini, anaulizia sasa, jamani, chumba cha theater upasuaji hiki hapa, shughulikeni, binti atakufa huyu. Asema dokta wa upasuaji katoka. Sasa hivi tu unaingia katoka. Angalia ulimi. Ndio maana unaambiwa ukiwa na hasira usiseme. Hizi hasira ndio zilikusababisha ukamwambia anti taliqan laqad batattuki thalathan la raja'ta fihi. Ulimi ndio ulimwambia nimekuacha talaka tatu, si mke wako, kama no iwe no. Alafu baadaye zile hasira zikiondoka, tunaanza kusumbuana. Shekhe, hakuna njia nyingine, pengine tuna watoto wadogo, mtafanyaje? Umepata brother, ulimi umeshindwa kuuzuia. Huu ulimi ndio umekusababisha wewe kazini umefukuzwa, mpaka leo unahangaika upate tena kazi. Ulimi umekupatia hasira, umemtukana bosi. Wewe unamtukanaje bosi? Mtume asema qumu lisayidikum, mtu anakupa mshahara, mtu anasababisha familia yako ile. Mtume asema mkimuona tajiri yenu simameni kwa heshima, ndio Mungu kampa yeye agaie. Umejiona una vibe, umejiona unajua kurekebisha, umesema, umefukuzwa. Ulimi huu, ulimi ni kitu cha hatari sana sana. Usipokitizama kinakukaanga hivi, lakini sio kukaanga, kinakufanya unakuwa maskini. Basi huyu bwana alipofika hospitalini pale akabwata, tunasema akabwata. Hospitali gani? Hamna uweledi wa kazi, tunaleta wagonjwa wanaumwa hapa, upuuzi tu, ujinga. Akaambia basi mzee, usiwe na wasiwasi, tunapigia simu arudi sasa hivi daktari. Halo, kuna mgonjwa yuko very serious, njoo. Nakuja sasa hivi. Anakuja mbio. Mzee, shikamoo. Sina haja ya shikamoo yako. Mzee, mbona unasema hivi? Sio kusema hivi, kama hamfanyi matibabu mseme. Tafikiri wewe ndio umewajengea hospitali. Basi nielezee cool down. Ngoja tuombe Mungu. Nachanganyikiwa mimi, nashindwa kuelewa. Mzee dokta yule akatumia ulimi vizuri. Mzee, mimi ni sababu tunamtawakala Allah, basi tusitiane kisirani, wacha mshughulikie binti yako, usiwe na wasiwasi. Akaona mzee mshipa umelegea, ngoja nikafanye kazi yangu kwa uweledi. Akaingia ndani akatoka. Alipotoka yule mzee anamshika mkono, vipi? Akamwambia nishamaliza kazi yangu, mimi naondoka zangu. Sasa unieleze kinachoendelea. Madokta watakueleza, mimi nishamaliza kazi yangu. Kijana kiburi sana, kijana hana weledi na kazi, ndio kijana wa siku hizi hapa. Wewe jioni na wewe ni mzee wa siku hizi, wazee wa zamani busara. Akaondoka zake. Ile anaondoka anauliza madokta, vipi hali ya binti yangu? Ambia alhamdulillah, amekuja dokta, amemshughulikia kwa uweledi mkubwa, na hivi sasa ashajifungua salama, tunasubiri apate fahamu, apate kunyanyuka. Akatabasamu, sawa, lakini si angenielewesha haraka haraka ya nini bwana? Akaambia, sikiliza mzee, huyu dokta jana amepata taarifa mtoto wake kagongwa na bajaji kafariki dunia. Sasa leo ilikuwa ni Mazishi ya mtoto wake kipenzi, tunampigia simu, yuko chini ya kaburi, anampokea mwanaye mziki. Lakini alipoona simu ya binti yako akaona mwache mwanaye kipenzi aje kuokoa maisha ya mtoto wako wewe kipenzi. Hivyo amekuja amefanya haraka haraka, anakimbilia kwenda kumstiri mtoto wake. Unasemaje mzee? Mzee kashika kichwa, mwisho wa ubaya, aibu, nimemtukana, nimemshambulia, nimefanya hivi. Ewe ndio pale Mtume aliona Isra wal Mi'raj, athawr, mnyama mkubwa ametoka kwenye shimo, ataka kurudi pale pale, hawezi tena. Ndio lile neno lizungumza, ukitamani lirudi tena mdomoni, haiwezekani, ushapoteza, ushapoteza. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tuzuie ndimi zetu, kwa sababu hizi ndimi kwa kumaliza zinaingia sehemu mbaya zaidi. Mabwana, zinaingia katika kusengenya, na usengenyi unavyoona unazidia uzinifu. Najua dhambi ya uzinifu ni dhambi chafu. Manzana, atakayefanya uzinifu, azina jarima tahtazu arshurrahman, yahtazu arshurrahman. Zina ni dhambi ambayo ikitendwa inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Hivi sasa arshi inatingishika kwa sababu umetoka gesti. Zinaa, ushirikina, ukafiri ziko daraja moja. Zinaa ni dhambi ya uchafu, ni dhambi mbaya mno, yote hivyo inaleta majanga mengi sana. Lakini pamoja na yote, eti kusengenya kunazidia uogopi. Waliuliza wenzetu, mal ghiba ya Rasulullah, kusengenya kwani ni kupi? Akasema, dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja ndugu yako kwa habari ambazo akizisikia atachukia, hatopenda. Wakasema naam, ikiwa ni kweli hizo habari tunazozungumza nazo, shekhe ni kikojozi kitandani kweli, akipita mtaani wanawake hawana usalama, tukawa tunazungumza tu kama story. Mtume akasema, idha dhakarta khisalan fihi faqad ightabta, mkiongea kweli mmemsengenya, na kama hata mmemzushia, mmefanya yote kwa wakati mmoja, umemzushia na kumsengenya. Na sorry live, nasema nampa live, umemtukana, umemtukana. Na riba mbaya ya Uislamu ni kuvunja heshima ya mtu, kumkabili mtu na maneno mabaya makali. Nimeona nimpe live yake, nimeona nimwambie ukweli wake. Ulimi tu unakuponza. Na nikwambie ndugu yangu Muislamu, usengenya kuliko pia kuna tofautiana na awamiri ya watu. Si sawa kumsengenya eti kiongozi wa nchi ukamkompea na raia wake, au khair, mtu analingania watu, au imamu masjid, kiongozi msikitini, au ustadh madrasa, mwalimu chuoni. Kwa sababu ukimsengenya kiongozi ndani ya msikiti huu, yale maneno yako yakifika kukaharibika baadhi ya mambo, uzito wa dhambi yako ni sawa. Aisee, kusengenyana kungekuwa kuna faida, mimi ningemsengenya babangu na mamangu. Kwa sababu yule unayemsengenya unabeba madhambi yake yote, na wewe zote anachukua, unakuwa muflis. Sasa kama biashara yenyewe si bora nimsengenye mamangu achukue thawabu zangu? Unamsengenya mlevi, baadaye dhambi zake unachukua wewe. Hii yote ni athari ya ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo ulimi unahuisha na unafisha. Kwa hiyo ulimi unasuluhisha na unafarakanisha, lakini pia ulimi unafurahisha na unahuzunisha. Jitahidi ulimi wako mfurahishe mkeo, mfurahishe watoto wako. Na yule mwenye kusema anasema, hata mwanaume wa sawasawa, vitu vitatu visikushinde: mfuko usikushinde kwa mkeo, kitandani usikushinde kwa mkeo, lakini pia ulimi usikushinde. Hizi ndoa na nyumba ni ulimi tu, na ulimi ukitajwa unahisi kama kuna mtu kasemwa vile au kuna jambo, ni nasaha tu. Kuna baadhi ya nasaha zikisemwa, kuna lolote limezuka, ni hapana, isipokuwa ni dhambi ambayo tunaishi nayo. Wataalamu wanasema ukimpata mtu anayekuambia ukweli usimchukie, mpe, amekusaidia. Hivi sasa control ulimi wako, utaona mambo mengi yataenda sana. Mimfika yadhharu mafika, kupitia mdomo wako watu ndio wanakujua wewe ni nani.
Hata wale wataalamu wa kubishana bishana kama ni mambo ya dini, mambo ya sheria, hataki kuongea mwanzo, kwanza anakupa muda uanze kusema wewe. Ukianza kusema wewe, anakujua wewe ni mtu wa sampuli gani. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo inatukanya kuhusiana na ndimi zetu. Zisitucholeshe ndimi zetu, zisitutie aibu ndimi zetu. Mabwana, tunasema sana, basi sema yanayokuhusu wewe. Unasema mpaka ya wenzio. Angalia kusema kuliko kwa kubaya, eti mtu anasema mpaka ya kwake nyumbani. Yaani kila siku ana mapya, kila siku anajua yeye. Sasa habari za nyumbani wewe ndio za kusema. Ulimi ni mbaya sana jamani. Katika wanawake wanaocheka, aisee, mke wangu anacheka, mrembo mzuri, yani akipita hivi mtoto ni mtoto wapi? Ah, yule mtoto wa Kizanzibari, achana naye. Shekhe, huo ulimi utakuponza. Kuna watu kwa sababu kama hizi wamechukuliwa wake zao, wamechukuliwa wapenzi wao. Huwahi kusema tu, ndio maana umehusudiwa. Kila siku unatajia mshahara wako, unapata pesa peke yako. Ah, pata mshahara mzuri, shatoka na huko Majohe huko. Sasa hivi ndio niko kwenye elimu. Shekhe, kumbe hata kiwanja huna. Mara nyingine kujihusudu, yani ulimi unakuchoma au kuchoma vibaya sana. Kujifakhiri na mambo ambayo huna ni sehemu ya hasadi. Kwani ukinyamaza inakuwaje? Nyamaza tu. Ukiwa jambo halifichiki litaonekana. Unaongea maendeleo yako, mafanikio yako, unaongea kila kitu. Ugomvi wako unatuletea. Familia yako ikiwa ina shida lazima ulete. Unatafuta ushauri wa kuelewana na baba yako na mama yako. Katika majority ya watu ni kwamba ni mtu huna breki ya ulimi. Mtizame mtu mmoja, siku moja amepanda daladala. Ulimi na aibu nyingi. Wakati amepanda daladala anaondoka zake. Sasa kwenye daladala watu wamegombana, akapata alhamdulillah sehemu siti, lakini pembeni kuangalia amekaa na mwanamke mzuri, tamaa imemshika. Ulimi ndio unatuma, ulimi ndio unaanza. Alivyoona mwanamke huyu mzuri, maskini, na akatoa simu yake kama hivi, akaanza kuongea na simu. Halo, niambie vipi hiyo V8 ameshanioshea na hiyo Mercedes Benz ipaki ndo nataka kutoka na, yaani kisha sahau ipo kwa daladala, tena daladala yenyewe inaenda Mbagala. Sasa hivi kufanya mpango nataka kutoka na haraka. Ah, asante asante, okay. Maanake ulimi una sifa, huwezi kusema sawa sawa mpaka utie kizungu. Kwani wewe mzungu? Kimkanyaga so sorry sorry sorry, ili wewe utawaliwa wewe. Ulimi. Yaani kuna mtu ilikuwa kila ukiongea kitu yeye anajua. Shekhe bwana pale Saudi Arabia, pale ukienda Saudi Arabia kuna mji mwingine, kila kitu tu useme wewe, taja kila sasa, taja mambo ya shekhe. Ah, yule Othman Maiko namuelewa, ngoja nikwambie sasa yule Othman Maiko. Umeona nini bwana? Mpaka mtu mmoja akasema shekhe, hii Real Madrid ilitokea kule Hispania. Hata ile nchi ile si kubwa sana kwenye geography. Angalia ulimi. Hata kwenye geography ishawahi kuishi miezi 2 pale. Geography si nchi, ni ramani, ulimi tu. Basi kamaona mwanamke mzuri akaanza kuongea simu za uongo maskini. Kisha akamwangalia yule mwanamke baada ya kutaja mabenzi, akamwambia mrembo, mambo hujambo? Yule mwanamke akamtazama kwa hasira zote, ambia si jambo, kitu gani? Kumbe alipotoa ile simu yake, huku nyuma ya betri alikuwa amefunga na barabendi, ile betri imedondoka chini. Anaongea hewa, yule mrembo, hebu shika bwana betri yako nikupe na hela ukanunue mfuniko. Aibu gani nimepata? Huyo kateremkia dirishani hata kabla ya kufika kituoni. Ulimi huu. Kwa hiyo ulimi una masifa mengi, lakini ulimi utumie kusoma Qur'an. Angalia maneno ya leo ya hutuba, utumie katika maneno mazuri kama haya. Angalia siku ya Ijumaa ya leo ulivyoamka asubuhi, umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni Ijumaa, alafu umesoma sura Kahfi yote. Ndio matumizi ya ulimi. Lakini ni Ijumaa nzima unaweza kusema tu, kusema watu, watu na wewe, watu na wewe. Dhibiti ulimi wako, utaona mambo makubwa. Hata hizo hasadi ni kujisema sema sana, kujitapa tapa sana. Ulimi tu. Hebu hesabu maneno yako. Asema innakum, hakika nyinyi la taamaluna amala, mnafanya mambo mnaona kama madogo, kama wembamba wa nywele, lakini Masahaba sema tulikuwa tukihesabu siku hizo za Mtume. Haya yanaangamiza. Kwa hiyo usipende kusema tu levi, usipende kusema tu ovyo, usipende kusema neno hata moja. Alafu ombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe matumizi sahihi ya ulimi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah, atuongoze, atusamehe mapungufu yetu pale ambapo tumeharibu, tutengeneze insha Allah. Na Mwenyezi Mungu tunamwomba ndimi zetu ziwe sababu ya kupata riziki ya kheri. Tunamwomba Allah atuongoze katika ndimi ziwe sababu ya kufurahisha sana ndoa zetu. Tunamwomba Allah kupitia ndimi zetu zisitoke talaka bila sababu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndimi zetu tusikosane na vipenzi vyetu, kupitia ndimi zetu kazi zetu zikue na kwa utukufu na baraka ya siku ya Ijumaa. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلاث المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسر الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيدنا غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المفضلين من الأجناس والأرجاس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
Astaghfirullah la